Bwana Yesu asifiwe. Habari za jana, maisha yanaendeleaje? Yanaendelea vizuri? Nipeni mic basi hapa, kuna watu leo naanza kufundisha, kuna watu wanaanza kufundisha leo. Nipe mic. Kwa sababu mkwe utani, baba mkwe Elikana, ukimaliza shughuli zako zote utaniona ofisini kabla hujaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuliachanaje jana? Tuliachanaje jana? Kila mtu afanye utafiti kujua asili yake na kwa nini tunasalimiana. Okay. Nani anaanza kutueleza aliyepata majibu? Tumpe mic. Nani? Nani anaanza kutueleza? Sasa mbona mnaanza kutoka nje badala ya kutoa maelezo? Nani anaanza kutupa maelezo? Hakuna. Ipo anayeanza hapo, mpelekee mic. Mpe mic hapo, anaanza tupate maelezo. Sikiliza, msishangae humo huyo ambaye unamchukia kabisa ni ndugu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nieleze asili yangu, lakini kwa kifupi sitawajua wengine walio kwenye miaka sijui.
Karibu sana. Ukishasema tu tutakuelewa utakapoishia.
Mimi baba yangu alikuwa anaitwa Mzee Kapela. Kapela Nkelelwa. Nkelelwa Manumbu. Sasa huyo babu yake na Manumbu kwa kweli simfahamu. Halafu kitu kingine, kusalimiana ni kujuliana hali, na unaweza ukaacha kusalimiana na mtu labda alikuwa na shida na au una shida naye, lakini sasa unashindwa umwambieje shida yako, hamjasalimiana. Ndio hicho na mimi nilicho nacho kichwani.
Lakini huyo Nkererwa wapi aliishi?
Aliishi Misungwi, sehemu za kijijini hivi Bulima, Mitindo.
Akiwa anatokea wapi kufika Mitindo? Alitokea wapi mpaka akafika Mitindo?
Sasa siwezi kujua.
Okay. Sawa, asante sana. Mwingine? Kuna mikono wapi huko? Mpelekee Mama Rose. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yangu alikuwa anaitwa Matias, baba yake alikuwa anaitwa Petro, baba yake na Petro alikuwa anaitwa Mlela, na baba yake na Mlela alikuwa anaitwa Henangula.
Aha. Huyo wa mwisho huyo alikuwa anaishi wapi?
Asili yao wametokea Liandilia Baloha.
Liandilia Baroha. Okay. Unajuaje nini maana ya Liandilia Baroha?
Hapo nimekwama.
Hapo umekwama sasa. Na kifupi tu, ukimsikia mtu anasema asili yake inatoka Liandilia Baroha, hawa ni watu ambao wana jamii moja na Wakamba wa Kenya. Sasa wengine mtakuwa mnalipa ada. Ukitaka zaidi unalipa ada. Tunakupitisha. Na mpaka leo Wakamba wenye asili ya Liandilia Baroha huwa wanakuja kuhiji kwenye hilo Liandilia Baroha. Huwa wanakuja. Na akija Mkamba, Wakamba wote waliowahi kuja hapa, moja ya maswali walioyauliza ni hilo eneo. Bwana asifiwe. Mwingine nyosha mkono. Watu hawataki kufahamu mahali wanakoishi.
Wengine ni Warakamongo. Sasa wanaogopa kujulikana hapa kwamba wao asili yao ni Warakamongo. Bwana asifiwe watakatifu. Kuna sababu ya kujua asili yako. Sasa anasubiri mpaka mkono wa Gakamai. Kuna sababu na kwa nini amekaa huko na hanyonyeshi. Maana wanaokaa nyuma ni wale wanaonyonyesha, wanataka kutoka na watoto nje. Mungu anaanza taifa la Israeli, lakini ana system ya kukumbuka wanakotoka. Baada ya Adamu kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni, wote ambao Mungu alihitaji kufanya kazi nao aliwaonyesha wapi wametoka. Na ndio maana unaweza ukaona kutoka Adamu alizaa watoto wangapi, Mungu anaanza kufanya kazi na nani, na mwisho wake unaonyeshwa kwamba Sesi akamzaa nani, akamzaa nani, akawa mzee umri wa miaka, akafanya nini? Akafa. Na hao waliozaliwa wanaonyeshwa kibibilia walisambaa kwenda wapi, na kama walienda kuoana na mwingine aliyesambaa, Biblia inapotaka kumtumia inakuonyesha kwamba huyu ndiye ambaye alizaliwa kutoka. Kwa mfano tunamuona Ruthi anatoka kwa Wamoabu, anakuja kwa Waisraeli, anaolewa na Boaz. Tunaelewana? Biblia inaonyesha hivyo. Anaolewa na nani? Na Boaz. Anamzaa Obedi. Tunaelewa? Obedi tunamuona anavyoenda mpaka tunaenda kumkuta Yusufu kule. Na kabla ya Ruthi kule nyuma kuna mtu anaitwa Rahabu. Walipokuja naye aliolewa. Na anaonyeshwa namna alivyoingia. Asubuhi nilisema hapa wale tunaokuja kwenye Morning Glory kwamba Daudi anajieleza baada ya kutenda dhambi, anasema ya kwamba mimi nilichukuliwa mimba yangu hatiani. Anarudi kwenye kuzaliwa kwa maana ya kwamba ni mjukuu wa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuna maana ya kumdhalilisha mtu, tuna maana ya mtu kufahamu. Nilikuambia jana kwamba asili haimalizwi kwa kukemea, haimalizwi kwa maombi ya kufunga, inamalizwa kwa kuifahamu. Maana ukishaifahamu utaanza kufanya vitu ambavyo viko kinyume chake. Na asili zote sio mbaya. Tutakwenda kuona baadaye kwamba asili zote sio mbaya. Kuna asili zingine ni nzuri, zinatakiwa kuenziwa, ziendelee. Lakini kuna zingine zinapaswa kuziacha, na kuna asili zingine zinazuia baadhi ya maisha ya mtu. Kwa ili utoke kwenye hayo mazingira ni lazima uielewe na ufahamu kwa nini nafanya namna hii, unavuka. Bwana Yesu asifiwe. Dereva anayeelewa barabara, spidi yake haiwezi kulingana na dereva asiyejua barabara. Sio, unanielewa? Hata kama barabara ingelikuwa ni harami, dereva anayepita mara ya kwanza na anayepita mara ya pili hawawezi kulingana hata kidogo. Maana anafahamu kwamba nilipokaribia hapa kuna lami imechimbika sehemu, kuna daraja, kuna nini, yani anajua. Kwa anafika mahali anasema hapa hakuna trafiki, hapa wanapendelea sana trafiki, anapunguza kidogo. Yani anajua hiyo barabara. Kwa hicho ndicho ambacho tunachokizungumza kwenye swala la mtu kujua asili. Inakusaidia. Lakini pia inakusaidia kama wewe umekuwa mwathirika na hiyo asili, unawasaidia wanaofuata wasiathirike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana Mungu anazungumza na Waisraeli, anawakumbusha kule walikotokea. Hajaanzia kwa Adamu, ameanzia sehemu fulani ambapo wametokea. Sisi huwa tunawahi sana kwenda kwa Adamu. Hapana, kuna mahali wote ndio tumetoka kwa Adamu. Haya, tujikusanye wote tuje hapa, tunafanana. Tunapata maswali ya kujiuliza, Adamu alikuwaje?
Kwa hiyo kuna mahali ambapo mtu anatoka kufika mahali ulipo. Sala, ulitaka kutuambiaje? Yule muuza karanga ameenda wapi? Ameenda kumuomba Bwana. Hebu mpe mic tumsikie. Mwashi.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu anaitwa Sebastiani Karoli Tengia Shangaro. Namna ya asili ya haya majina, ilitokea Wakamba wawili kutoka Kenya walifika katika eneo la mji wa Moshi. Kabla haijawa Moshi walikuwa wanaishi ni vichaka. Walipofika kule machakani, watu hao wawili walikuta kuna watu wanaoishi mle ambao ni wanawake. Baada ya hapo wale Wakamba wakarudi kule kwao Ukambani. Walipokwenda kule wakachukua wanawake wa kule Ukambani wakawaleta kwenye kile kichaka. Baada ya kufika hapo, wale wanaume waliotoka Ukambani na kabila zao ni Wakamba wakawaoa wale ambao waliowakuta kule, na wale wanaume waliotoka kule waliwaoa wale wanawake waliokutwa kule matakani. Sasa namna ya jinsi ya kuitwa Wachaga ni kwamba walikuwa hawawezi kutamka Wachaga, bali walitamka Machaka. Ndio asili ya Wachaga. Walivyorudi huko, alitokea mtu mmoja ambaye alikuwa hajui mbuzi wala kondoo. Wakawa wamekuja nazo kwa ajili ya kuja kuleta kwa wale wanawake. Na hapo huyo mtu jina lake anaitwa Tengeru. Ila sasa Tengeru. Na mwingine alikuwa anaitwa Tengia. Tengia maana yake niachie niingie, ndo maana ya hilo neno. Alipoendelea kuoa na wale walizana wakiwa wanaishi huko huko maporini. Baada ya hapo yule Tengia alipooa alimzaa mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa namna tena ya asili ya Rombo. Huyo mtu alikuwa ni mtu jasiri na alikuwa ni mrefu. Ikatokea siku moja si tembo walikula mbaazi, waliingia shambani wakawa wanakata mbaazi. Huyo Rombo akawa amemuua yule tembo na akawa amepewa uasili wa huko Ukambani, wakamuita yeye ni Rombo badala ya maana yake ni ujasiri. Sasa baada ya hapo akawa amepewa kitu kama mtaa, na hiyo Rombo ndo ikawa Rombo asili yake ni mtu ambaye aliyemuua tembo aliyekuwa anakula mbaazi. Lakini asili ya Wachaga ni Wakamba waliotoka wakaja kwenye vichaka na wakakuta watu wanaishi kule, wakabadilishana wanawake. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake.
Ninyi Wachaga mnakubaliana na hiyo slogan? Sasa shida yenu sasa mnataka kuwa Wasukuma wote. Ninyi Wachaga mnakubaliana na hiyo slogan ya Mchaga mwenzenu? Eh? Mnakubaliana nayo? Hakuna Wachaga humu. Eh? Kwa hiyo tuna Mchaga mmoja tu. Eh? Ah, mpo. Mnakubaliana na hiyo? Hebu mpelekee mama hapo, anasema akubaliane na hiyo. Hebu nenda mpelekee mama. Mpelekee mama atuambie yeye anajuaje hapo. We tulia, acha kucheka. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mimi sijawahi kusikia hicho kitu tangu kuzaliwa.
Kwa hiyo hiyo ya kusema kwamba watu wale wanawake wanaishi kwenye machaka, hao wanawake walitoka wapi ambapo walikaa huko kwenye machaka na waliwezaje kukaa peke yao? Hawakuwepo wanaume? Ina maana katika uzao ule hawakuzaliwa wanaume, walizaliwa wanawake tu. Na wale wanawake walitoka wapi mpaka wakaingia kwenye hayo machaka? Kwa hiyo hiyo ni kama historia tu.
Wewe unajuaje? Tunataka na wewe uliosikia. Huyo yeye amesikia hivyo, wewe umejuaje?
Mimi ninasema hivyo kwa sababu mimi niliishi na wazazi wangu tangu zamani, na majina waliokuwa wanayapanga ni wale wazee wa zamani walikuwa wanapanga majina, lakini sikujua chanzo ni nini, lakini sijawahi kusikia hicho kitu cha kusema ilitokana na wanawake waliokuwa kwenye machaka.
Aha. Wachaga hao. Woo! Bwana Yesu asifiwe. Wachaga mmeisha. Mko wawili tu. Inabidi mtununulie soda. Wawili tu. Kanisa hii haitatajirika mapema. Mnakuwa na Wachaga wawili tu. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe makabila mawili kidogo tu kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Yes, binti yangu ameeleza habari ya Wachaga, lakini binafsi mimi ninafahamu kidogo, siwezi kueleza yote. Nimewaambia ukitaka zaidi unalipia ada. Ninachokifahamu ni kwamba asili ya makabila mengi ya Tanzania mengi wametokea Ethiopia, na kuna makabila yaliyotoka sehemu zingine kuingia Ethiopia na baadaye kuja huku. Kwa hiyo Wachaga walioko Tanzania na walioko Kenya asili yao ni Wabantu waliotoka Ethiopia. Namna walivyokuja, ukilipa ada tunakufundisha. Sio, unaelewa kwamba walifikaje? Mabadiliko wameshabadilika mpaka sasa kuna jamii ya Wachaga kadhaa ambazo ni kama koo au jamii fulani. Wote ni Wachaga, lakini kuna jamii sasa kadhaa ambazo zimeshapatikana, zipo za Kichaga. Sio kwamba sizijui, nazijua. Zinapatikanaje? Zinapatikana kutokana na namna ya kuishi. Wanapotoka kundi fulani kwenda kuishi maeneo fulani, yale maeneo ikichangia pamoja na wenyeji watakao wakuta kwenye mazingira yale na namna ile ya kuoleana na vitu vingine. Kwa hiyo wanajikuta kuna baadhi ya tu vitu wanatupoteza, wanaongeza tu vitu vingine. Ni Wachaga lakini wanakuwa na tu vitu ambao aina fulani haina hiki kitu, lakini wote ni nani? Ni Wachaga. Kwa hiyo tukiwauliza leo kwamba wewe ni Mchaga wa wapi, atakuambia wote ni Wachaga, lakini kuna jamii. Ni kama ambavyo tulivyo Wasukuma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asili ya Msukuma yametokea mahali fulani, sitaki niseme kwa sababu Wasukuma mpo, mtafanya research. Lakini kwa nini tunaitwa Wasukuma baada ya kufika huku? Tumeingia Tanzania kwa kupitia eneo ambalo Msukuma anaita huwa na kea mweli sukuma dakama. Tunaelewana eh? Kwa hiyo eneo tuliloingia tuliingilia Sukuma. Tunaelewana eh? Katika hizo pande nne tuliingilia Sukuma. Na tulipoingia kuna makabila ambayo yaliingia kwetu ambao ndio yametengeneza hizo tabaka za Kisukuma tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wewe ni Msukuma unaweza ukafanya kazi hizo zinazowezekana. Mfano, sehemu kubwa ya asili ya mwanadamu katika Biblia inaonyesha ni kama mahali tulipoanzia tukitaka kumzungumza Adamu, maana yake tumeishi eneo la kama kwa sasa ni Iraki. Unaona? Iraki ndiko eneo ambalo Inasadikika ndiko kuliko kuwa na bustani ya Eden. Na ile mito inayotajwa, mito Frati, mito nini, mito nini, ukiingia kule utakutana nayo. Ni eneo la mashariki hilo, kwa mazingira hayo yanayowezekana, sio pale walipo Waisraeli. Tunaelewana eh? Kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Na eneo lile kabla ya kuitwa Iraki ni moja ya eneo ambalo pia liliitwa Mesopotamia, ambako ndiko Ibrahimu alitoka. Na huku Mesopotamia ndiko ambako kabila moja linaitwa Wairaki walitoka Mesopotamia, wakaja mpaka Ethiopia, na baadaye kutoka Ethiopia walizungukaje? Lipa ada tukusaidie. Wakaingia mpaka Dodoma. Walipoingia Dodoma, katikati ya Dodoma na Iringa wakawakuta Wahehe wana vita. Kule wameondoka, wamefukuzwa vita, wakakuta tena Wahehe wana vita. Kwa hiyo ikabidi wapige kachopisi kidogo kakuelekea kwenda eneo ambalo at least liko salama. Wamegawanyika. Kwa nini wamegawanyika hao Wairaki kwenye hizo kabila zao? Ni kwa sababu wa mwingiliano wa watu waliokuwa wanaingia eneo unakuta lina wenyeji, halafu kunakuwa na mchanganyiko wa aina fulani ambao unawezekana kufanyika kuwepo. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya asili, ukivifuatilia ni lazima vifanane na eneo walikotoka. Huwa haviwezi vikafa vyote. Yaani kuna vitu ambavyo lazima vibaki. Yaani ni sawa na Mwafrika kwenda kuishi uzunguni, atakuwa lugha zake na atasahau Kisukuma, atasahau Kisumbwa, lakini kuna asili ambazo zitabaki kumuonyesha kwamba huyu ni Mwafrika tena wa kabila fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna hizo tabaka, hizo asili, hayo maeneo yana tabia ambazo mtu anatoka nazo kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Zinabadilika kulingana na jiografia, zinabadilika kulingana na mazingira, zinabadilika kulingana na jamii unayoishi nayo muda mrefu, zinabadilika. Na hata sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kwenye kabila sasa hivi kwa sababu ya kuoleana. Unaelewa eh? Nilikwambia sasa hivi wengi ni machotara hapa. Baba Mchaga, mama Msukuma. Unaenda unaolewa, baba Mhehe, mama Mkara. Huyo mtoto anayezaliwa atakuwa nani? Si unanielewa eh? Kwa hiyo ukitaka kumchunguza ndani utakutamo kauhehe, utakutamo si kanini nini, utakutamo si na kanini, mtu huyu mmoja. Ndio maana tunafika mahali kuna hatuwaelewi elewi. Hata hatuwaelewi elewi. Sasa utamuelewaje? Sio rahisi kumuelewa, kwa sababu ukitaka kumpima kwenye vigezo za Visukuma sio Msukuma. Ukitaka kumpima kwenye vigezo vya Kikara sio Mkara. Unataka kumpima kwenye vigezo vya Kihaya sio Mhaya. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo anatujitu fulani hivi, anatujitu fulani hivi. Nusu Mkara, nusu Msukuma, nusu nani, nusu, anatuvitu fulani hivi ambato anato. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sehemu nyingi za tabia za watu hazisomeki someki, hazieleweki eleweki. Na ndio maana sasa hivi mambo yaliyopo sasa hivi yanakuwa na changamoto kubwa kuyamaliza, kama ambavyo mwanzoni watu walivyokuwa mila na desturi zao hazina mwingiliano mkubwa walivyoweza kumaliza matatizo yao. Unaelewa eh? Wizi kwa miaka ya nyuma ulikuwa ni wa kabila hadi kabila jingine. Ilikuwa ni mara chache mwizi ndani ya Wasukuma, mwizi ndani ya Wachaga kwa Wachaga. Yaani kilikuwa ni kitu ambacho hakikuwezekana, na hata kama kilitokea kilidhibitiwa kwa urahisi sana. Lakini wizi uliokuwepo utakuta Wamasai wanaiba ng'ombe za Wanyantuzu, Wanyantuzu wanaiba ng'ombe za Wamasai. Unaelewa eh?
Wakuria wanaenda kubeba ng'ombe za Wajita, Wajita wanaenda kubeba ng'ombe za Washashi. Yaani ndo vitu ambavyo vilikuwa vikizunguka kwenye yale mazingira. Lakini leo kwa sababu ya mwingiliano, ndio maana sasa hivi mambo ya wizi ni makubwa. Swala la zinaa lina ukubwa mzito, hata namna ya kulimaliza inakuwa sio rahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule mwingiliano. Kuna makabila ambayo wao ngono ni maisha ambayo yamepewa kipaumbele kikubwa. Unaelewa? Kuna kabila ambazo ngono ipo kwa ajili ya kuzaa basi. Yaani wao walihusika kwenye ngono kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuzaa. Full stop. Hawakuwa na kitu kingine. Hizi mbwembwe zingine wala hawakuwa nazo. Lakini kuna wengine walichukua ngono kama utamaduni wa mazingira ambayo ni kama uliingizwa kwenye furaha fulani, kwenye nini. So unaelewa? Na hata wanaanza ngono kwenye umri mdogo. Yaani umri mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinatokana na asili ya mtu namna ilivyokuwa. Sasa kadri tunavyochanganyikana hivi, ndio maana unayaona mambo yanakuja kwa spidi kubwa. Historia ya ngono ya mtu mwenye umri mdogo na mtu mwenye umri mkubwa ulikuwa ni muujiza kuiona kwenye baadhi ya makabila. Kwa nini? Mtu yeyote mwenye umri mkubwa alipewa heshima kama mzazi uliyemwacha nyumbani. Lakini kanuni iliyotawala ilitawala kanuni ya laana. Leo mwenye umri mdogo ukitaka kusurvive, kuishi ufurahie, ni kufanya mapenzi na mtu mwenye umri mkubwa. Utaenjoy, utahudumiwa, utafanywa nini? Unaelewa? Na watu mpaka wanarusha kwenye clip, wanafanya nini? Unaelewa? Wanakuambia mapenzi sio umri. Kuna tu slogan tunatofanya kazi. Lakini kuna makabila ambayo ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kikatokea. Na ndio maana kulikuwa na changamoto kwamba ikitokea ukakosa, ukafiwa mume, haikuwa rahisi kuolewa na watu wa chini ya umri wako. Ililazimika atakayekuja kukuoa ni yule wa umri wako au amekuzidi kidogo. Unaelewa mazingira hapo? Hayo ndio mazingira yaliyowezekana kuwepo. Aliyekuwa na nafasi ya kuolewa mwanamke na umri mkubwa ni huyo ambaye aidha umezalia nyumbani watoto wawili watatu. Unaelewa? Kwa hiyo lile soko la kupata kijana linakuwa limefanya nini? Limeisha. Kwa hiyo hawa ndio walilazimika, na mara nyingi waliolewa kama wake wa pili watatu kwa mazingira yaliyokuwepo. La sivyo ukutane na mtu mwingine aliyeachika, alafu mkakutana wote mmeachika kwa mazingira yanayowezekana. Kwa kuna vitu ambavyo vilionekana kwenye makabila fulani na vingine baadhi ya makabila havikuwepo kabisa kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, hata havikuwepo kabisa hata kidogo kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Ndio maana unawaona Wamasai wao walikuwa hawana shida na mtu wewe uliyeoa, ukija kwangu mimi, ukija kwangu mimi nitakuachia nyumba na mke. Unaelewa? Yaani ilikuwa ni sehemu ya ukarimu, na ndio maana wengi wao walioa wake kuanzia wawili na kufanya nini na kuendelea. Kwa hiyo ukija ukanikuta niko kwenye nyumba ya mke mkubwa, nitaondoka kwenye hiyo nyumba ya mke mkubwa, nitaenda kwenye nyumba ya mke mdogo. Na kwa wale ambao walifahamiana vizuri, maana yake unafika unajua kabisa kwamba nyumba ndogo, nyumba kubwa, nyumba nini. Na umepiga kahesabu kako kamekaa vizuri, unasema kipindi kile nilipokuja nililala nyumba kubwa, leo ndogo. Anafika anaweka mkuki pale mlangoni. Akija mwenye nyumba anauangalia ule mkuki, anajua huu utakuwa ni wa mdogo wangu wa Runzewe huyu. Mzee wa watu anajikata, anaenda kwenye nyumba nyingine bila shida yoyote, kwa mazingira waliokuwa nayo. Kwa mtu aliyeoa, si unaelewa? Kwa mtu aliyeoa. Leo unaweza ukaishi na mtu asiyeoa, wewe uliyeoa, mkaanza kushare naye. Mara yasema, mbona mnakasirika? Yaani wewe unajua unaishi na mdogo wako, kumbe unaishi na bageshi. Eh? Yaani wewe kwenye akili unajua unaishi na mdogo wako, kumbe unaishi na bageshi. Na mke wako anampenda kweli shemeji yake. Kweli. Akifika atatumwa naenda, ndetee kijiko, ndetee mwiko, ndetee nini nini, ndetee tuira nazi, ndetee. Yaani mdogo mtu anakimbia tu, anakimbia tu. Yaani kila kitu anajua kwamba mdogo wangu yuko vizuri. Sio mdogo wako, ni bageshi. Ni kitu ambacho hakikuwepo kulingana na zile mila, kwa sababu ilihesabika kama laana. Japo kulikuwa na option ya kwamba nikifa mimi nina wadogo zangu wenye umri mkubwa na wanafamilia, hata kama hawajaoa ila wamefika kwenye umri wa kuoa. Mke wangu alipewa nafasi kwa Wasukuma, akaulizwa, kati ya mashemeji zako hawa yupi unamuona anaweza kukutunza ukaendelea kuishi na watoto wako? Alichagua akasema anayemtaka. Na kwa muda huo familia ilitoa nafasi, akamwambia uishi. Wayahudi wao ilikuwa mimi nikifa sijazaa na huyo mwanamke niliyemuoa, analazimika mdogo wangu amwingie ili anizalie mimi uzao wa kwangu. Ndio maana tunamuona mtoto wa Yuda aliyeambiwa kwamba ingia kwa huyo mke wa kaka yako aliye umzalie. Yule kijana alipokwenda kulala na yule mwanamke, lugha ambayo sio nzuri sana kwa mazingira yanayowezekana kwa. Ulipofika muda wa kuachia mbegu akazimwagia chini, Mungu akamuua. Yule mwenga akabaki pale kukasubiria kadogo. Bwana asifiwe. Kukasubiria kadogo mpaka kakue, ndo akafanya sasa syndicate ya kuvaa nguo za kikahaba. Mzee akaenda akaingia kwake, ndo akazaa katoto hapo. Na kalikozaliwa hako katoto kutoka kwa baba mkwe, bado ndo kaliingia kwenye system. Wanayasema haleluya. Kwa hiyo masuala ya kujua kwamba umetoka wapi, asili yako ni nini, mazingira yako ni nini, yanatusaidia kuzijua tabia zako ulizonazo, zilizo nzuri, zilizo mbaya, zinazoathiri maisha yako na zisizoathiri maisha yako. Sio, unanielewa? Kwa mazingira yanawezekana, kwa sababu kwenye hizi tabia kuna zile zinazoendana na ibada ya miungu na kuna zile ambazo zinazoendana na ile kawaida au mazoea au matashi. Unaelewa? Matashi. Kuna makabila huwa wanatamani watu kukaa na mwanya. Kwa hiyo ukizaliwa ukishaanza kuota yale meno ya ukubwani, unawekewa linani hapa kwenye meno hapa katikati hapa, Yanakandamiziwa hapo, linawekwa. Kwa hiyo meno yanaota yakiwa yameacha nafasi. Na yasipokaa vizuri, wale wenye meno yaliyoshikana ziki namna gani, linaweza likatolewa jino moja ili kuwe na mwanya hapo. Ni mapendeleo walioyapenda watu kwa mazingira waliokuwa wanayafanya. Si unanielewa eh? Kwa hiyo ndipo tunakuta kuna mila zingine ambazo watu walizifanya leo zinaonekana kuwa ni mila potovu. Si unanielewa? Kwa mfano za ukeketaji. Wao walikuwa wana kusudi la kufanya kwa mazingira waliokuwa nao. Walifanya hivi kwa sababu gani? Wao walikuwa wana mtindo wa kuoa wanawake wengi, tena bila kujali umri wa hao wanawake. Sio unaelewa? Wana mtindo wa kuoa wanawake wengi bila kujali umri wa wale wanawake. Kwa sababu unaweza kukuta na miaka 70 huyo mama ana kamimba hapo, akahisi kwamba huyu mtoto anayezaliwa anaweza akawa wa kike au wa kiume. Akizaliwa wa kike atakuwa mke wangu, natoa mahari. Akizaliwa wa kiume basi atakuwa rafiki yangu. So unanielewa? Nina miaka 70 na isubiri hiyo mimba miezi 9 inazaliwa. Baadaye kakiachishwa tu kunyonyeshwa, naanza kukaangalia kanaendaje. Kakijidanganya tu kuanza kupata matiti haraka haraka na beba. So unaelewa mazingira yako hapo? Sasa unauangalia umri ulionao na huyu binti unayemuoa, kukidhi mahitaji yake kimwili inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo analazimika, utamkuta mara nyingi anazaa na watu wengine. Sasa kwa sababu walikuwa wana mwingiliano wa makabila mengine, waliona sio mbaya kwa makabila yao, lakini kwa sababu kuna mwingiliano wa makabila mengine, wakaona, wakajaribu kudadisi kwamba ni kitu gani kinaweza kikamfanya huyu mtu asiwe na changamoto ya namna hii. Ndio maana wakaanzisha utamaduni wa kukeketa. So unanielewa eh? Kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, ili ukiolewa pale usiwe na haraka. Maana yake ngono kwao ikawa ni special kwa ajili ya kuzaa, yani kwa ajili ya kupata watoto, sio kwa ajili ya vitu vingine. Umeelewa? Hiyo issue ya starehe si na nini hamna. Kwa hiyo ikawa ni kufanya nini? Ni kuzaa. Basi hicho tu ndicho kilichowezekana kufanyika kwa hapo. Sasa ukienda kwenye system ya kuzaa, hapakuwa na changamoto zilizopo leo za mtu mara hafikishwi mbinguni, mwingine hafikishwi duniani. Hapakuwa na hizo issue kwa sababu kulikuwa na kanuni ya kuzaa. Mara yasema. Kwa kuna vitu ambavyo watu walikuwa navyo lakini bado vilitengeneza mazingira yao, na vitu vingine vilianza kuumbika mtu anapozaliwa, vinaanza kutengenezwa. Umeelewa? Vinaanza kutengenezwa, hasa vilivyokuwa vinahusiana na ibada. Wengine ibada zilianza mtu anapobeba mimba, kuna vitu ambavyo alipewa kuanza kuwa navyo, kuvitumia. Na kuna wengine kabla hawajaanza, anapohitaji kwamba anahitaji kubeba mimba, ni lazima alitengenezewa aidha matambiko au kuna dawa anazopaswa kupewa. Na hata sasa hivi kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya koo, mama asipokunywa dawa habebi mimba, na kama ataibeba ile mimba, miezi 3 inaharibika, miezi 5 inaharibika, miezi 6 inaharibika, anazaa mtoto aliyekufa. Kwa ni lazima anywe dawa ndipo azae. Hiyo mimba ndo inalea, inafanya nini? Inakuwa. Na atakapokuwa huyo mtoto, bado mtoto mwenyewe kuna dawa za kumnywesha. Usipokuwa unamnywesha, kuna zingine za kuweka kwenye matiti ananyonya, kuna zingine si za kumfanyia nini nini, mnajua ninyi wenyewe kwa mazingira yanayoweza. Usipofanya hivyo, si unashutukia mara katoto si mchango kichwa sijui inakuaje, mara si kanachanganyikiwa, mara si kanakuwa kichaa, mara si kana nini. Kuna vitu vingi vingi vilivyokuwa vinafanyika. Bwana asifiwe. Si unanielewa eh? Yeah. Kwa kuna vimila, kuna vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa na manufaa na vingine vilikuwa na madhara.
Kuna Wakara humu? Kuna Wakara? Hebu nyosha mkono. Mnaogopa. Kuna Wajita? Mnaogopa. Tulitaka utueleze kama kuna Mjita au Mkara, utueleze kwa nini hampendani na Chatu. Si unaelewa eh? Kwa nini hampendani na Chatu? Na kanuni wao wanatu kanuni fulani hivi ambazo tunafanya kazi mpaka leo kwa wale ambao hawajaamini. Ukimuona Chatu bado ni binti hujazaa, ni lazima utakapozaa mtoto huyo wa kwanza, kama ni wa kiume unamuita Rusatu, kama ni wa kike unamuita Nyasatu. Usipofanya hivyo huyo mtoto anakufa. Mpaka siku ile utakapozaa mtoto ukamuita jina hilo, ndio mtoto anafanya nini? Anaishi. Lakini ukiunguriwa nyumba, nyumba ikaungua, kila kitu kikateketea mule mkatokamo, baba na mama wanatakiwa kufanya utakaso. Lakini utakaso wenyewe ni wa aina fulani hivyo. Unaruhusiwa kwenda kufanya ngono na mwanamke na una nani mara moja tu, asirudie tena. Huo mkosi unakuwa umefanya nini? Umeuacha huko, ndio unarudi ukiwa salama. Ukizalia nyumbani, kamimba hako nyumbani, huna mme huna mke, kwanza unatengwa, unatengenezewa kanyumba kako pembeni, utapewa kila kitu huko mpaka utakapojifungua. Kurudi kwenye jamii hii tunayoishi, mpaka utakapokuwa mtoto amekuwa amekaa vizuri, unatoka unaoga mtoto wa watu, unapendeza, unatoka kutafuta mwanaume utakayejamiana naye mara huyo ndio anakuwa amebeba huo mkosi wako. Unarudi nyumbani, unarudishwa kwenye jamii. Sio mnanielewa eh? Kuna baadhi ya tumila, ndio maana kuna watu wakiingia mahali fulani hataki kuzungumza kabila lake. Kwa nini? Kwenye asili yao kule kuna tuviroja viroja tunatoreta aibu. Kwa hiyo akifika mahali, sio unaelewa eh? Kwa mazingira yanayowezekana, akifika mahali, kwa mfano Wasukuma wana makabila ambayo ni watani wetu. Bwana asifiwe. Sasa mnajua huo utani ulisababishwa nini? Sio unaelewa hiyo? Na wewe utafanya research uangalie kwamba huo utani ulisababishwa nini, kwamba hawa ni watani wetu, ulisababishwa nini huo utani, kwa mazingira yanayowezekana. Kwa hiyo katika kitabu cha Ezekieli tulipokuwa tunatafuta, Mungu anazungumza na hawa watu, anawaonyesha namna ambavyo Mungu anajua mwanzo wao, si tu kuzaliwa na Waamori na Wahiti, lakini Mungu anahusika tangu huyu mtu anazaliwa. Si unaelewa? Mstari wa 6 anasema hivi, mstari wa 6 anasema hivi kwa mazingira kwamba nami nilipita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, na alikuambia ujapo katika damu yako uwe hai. Naam, na alikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, na alikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na ukazidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa mzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako.
Nikakufunika uchi wako, naam, nalikuapia nikakufanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nikakuosha kabisa kwa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo za teleza, nikakupa viatu vya ngozi na pomboo, nikakufunga nguo za kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa halili, nikakupamba kwa mapambo pia, nikakutia vikuku mikononi mwako na mikufu shingoni mwako, nikakutia hazamu puani mwako na pete masikioni na mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi, na halili za kazi za teleza ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata ukafikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliokuwa nimeutia Bwana Mungu kwako. Naomba nielewe. Biblia inamweleza hapo, haielezi mtu mmoja, inamweleza Israeli kwa mfano wa bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Inamweleza Israeli kwa mfano wa bibi harusi, ambavyo Mungu alimtoa kutoka kwenye hayo makabila na tabia hizo walizokuwa nazo na maisha hayo waliokuwa nayo, akaanza kumbadilisha, kumuondolea kimoja baada ya kingine, mpaka akawa taifa moja vile ambavyo kila mtu alimtamani, alimpenda, alimuhitaji, alimtafuta. Alipofikia kwenye hicho kiwango, Waisraeli wakajiona kuwa na utukufu mkubwa, wakasahau kama Mungu ndiye aliyewatengeneza kufika hapo. Na mila nyingi, tamaduni nyingi, asili nyingi zinakwenda kuleta madhara kwenye maisha ya mtu pale ambapo zinapofika zinamweka Mungu pembeni. Hapo ndipo madhara ya hivyo vitu vya asili yako vinaanza kuleta nini? Madhara. Kumbuka wakati unasafiri Mungu yuko pamoja na wewe kwa mazingira yaliyopo. Sio kwamba ameondoka ameenda mbali. Yuko pamoja na wewe kwa kila hatua unayoifanya. Ndio maana umezaliwa katika mazingira duni. Duni. Mola yasheba. Mola yasheba. Haleluya. Eti Mama Kapami, wewe ulizaliwa kwenye kliniki ya wapi? Ulizaliwa kliniki ya wapi? Kliniki ya Nyakarilo. Ulimkutapo kulikuwa na manesi wangapi?
Najua tu historia kwamba nilizaliwa hapo Nyakalilo.
Basi mama alienda kliniki akakuzaa, au alikuzalia nyumbani ndo akaenda kliniki?
Maana kulikuwa na hospitali. Sikuzaliwa nyumbani, nilizaliwa hospitali.
Ulizaliwa hospitali. Kwa hiyo ukahudumiwa na nesi, mama akakurudisha nyumbani.
Ni kweli.
Asante sana. Watakatifu, nani alizaliwa nyumbani? Ehe, kuna miwani hapo, hebu ipelekee, inasema imezaliwa nyumbani hapo. Yep. Yep. Na siku moja nilikwambia kwamba mtu anafanana na eneo alilozaliwa. Hivi mnalijua hilo? Acha mnichekelee.
Mi mama aliniambia alinizaa nyumbani usiku saa 6.
Alikuzaa nyumbani usiku saa 6. Ulihudumiwaje ulipozaliwa nyumbani?
Yeye aliniambia alijizalisha, alipomaliza akatoka akaita jirani ndo akanipeleka hospitali.
Wangapi walikuwepo kwenye ile Mother's Day ya 2023?
Wangapi walikuwepo ile Mother's Day tuliyoifanyia pale juu? Tulipata ushuhuda wa mtu mmoja alizaa watoto wangapi? Ninyi wa mama. Tulipata ushuhuda wa mama mmoja aliyezaa watoto wangapi? Watoto 7. Amewazalia wapi? Nyumbani. Yaani yeye anaendaka hospitali kwenda kupima mtoto na chanjo. Maswala ya kondo la nyuma, sijui nini nini, vyote alikuwa anamalizia nyumbani. Watoto wangapi? 7. Wala yasema haleluya. Tukamuuliza swali, nani alikufundisha? Akasema mimi nilifundishwa nyumbani. Mama alikuwa akizalia nyumbani. Alikufundishaje mama? Nilikuwa naibia. Yaani siku zile za kuzaa nilikuwa nafanya nini? Naibia, napiga chapo. Wewe unanielewa hiyo? Napiga chapo. Bwana asifiwe. Ndio maana unamuona Mungu anajaribu kumuonyesha Israeli kwa namna ambavyo amehusika katika uzao wake, kwamba alivyokuwa. Ulizaliwa katika mazingira fulani, ukawa katika mazingira ambayo hayakuwa na huduma isiyokuwa ya kawaida. Ulionyesha ni kama unataka kufa, lakini nilisema ukawe hai pamoja na damu zako ulizokuwa nazo. Haukuwa na mtu aliyekuwa anaweza kukujali, lakini niliamua kuyatunza maisha yako. Nilitengeneza njia, ukavaa, ukavikwa, nikakupendezesha, ukawa mtu mzima, ukapendeza, ukavaa viatu, heleni na vitu vingine, yaani ukapendeza na ukawa na utukufu mkubwa. Unaelewa eh? Yaani kutokea hapo, umezaliwa nyumbani, umezaliwa hospitali, umezaliwa wapi, lakini kuna namna ambavyo Mungu amehusika kutokea hapo. Kuna vitu gani vilifanyika mahali pale? Sikiliza nikwambie, kuna mtoto anapozaliwa anashindwa kulia. Kuna nesi humu? Nyosha mkono. Wote mmeogopa. Leo hata dada yangu hajaja. Tulipomwambia akaulize kabila lao akaogopa kuja. Hakuna nesi. Dada yangu tusaidie basi nesi. Mtoto asipolia mnamfanyagaje? Mpelekee mic, yuko huko nyuma huko dada yangu. Leo ameogopa kumuuliza swali, lakini mic naleta mpaka mlangoni. Mtoto akizaliwa asipolia mnamfanyagaje?
Kuna kifaa kimoja hivi huwa wanamlaza, wanamuongezea nani pumzi, au wanamuinamisha, wanampiga miguu, wanamuinamisha kichwa chini, wanaanza kumpiga kwenye nyayo hizi.
Aha. Aha. Sema tu teknolojia yangu leo haijawa nzuri, ningekuonyesha baadhi ya vitendo wanavyofanya wao watu. Vingine vya kikatili kweli, lakini wanatafuta kuhakikisha kwamba mtoto analia, na wanaamini akishalia wanahesabu tayari maisha yanaendelea. So unanielewa? Haya. Kuna utofauti kati ya mtoto ambaye alizaliwa hakulia kwa wakati ilivyotakiwa mpaka alitengenezewa njia mbadala mpaka mtoto akalia. Hawalingani na aliyezaliwa pwa akafanya we. Sio, unanielewa eh? Sasa unajua nikitaka kukuonyesha utofauti hapa utamgundua jirani yako kwamba utagundua kwamba lione lilizaliwa hata alikulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo mtu, kwa nini Mungu anazungumzia katika mfano wa mtu kuzaliwa? Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatengenezwa kwa mtu kwenye kuzaliwa. Sasa hivi wanasayansi wanatuongezea zaidi, wanasema wao kwamba kuna vitu mtu anaanza kuvipata akiwa bado yuko tumboni. Tena miezi sijui mingapi tu huyu mtoto anaanza kupokea vitu vilivyoko nje, yeye akiwa wapi? Ndani. Ndio maana tunashauri kwamba huyo mama akianza kupata kaujauzito, Basi amepata kiherehere. Mwache tu. Unamkuta mama na kamimba akitaka kuchukua mfagio anaomba nipe basi huo mfagio, ila akiona 10,000 imedondoka anaiokota. Yaani akikukuta ukikuta huko pale anakuambia bwana nipe yako kasufuria basi yako. Unampa. Ila akikuta 10,000 imedondoka anafanya nini? Anaambiwa upate muda wa kumsemesha akiwa tumboni, sikufanya nini nini mazingira. Kwa kuna vitu ambavyo mtu anaanza kuvipata kutoka wapi? Tumboni. Unaweza ukamwona leo mtu hapa ana tabia fulani, kumbe zimetengenezwa toka wapi? Tumboni. Kwa kuna tabia ambazo zinaonekana katika mazingira ya asili, mabadiliko yake huwa ni kuzifahamu. Ngoja nikupe mifano tu miwili, baadaye utakuja kunielewa. Ukimkuta mtu mwenye asili ya ubishi, kitu ambacho ametengenezewa kama nature tangu kuzaliwa, iwe darasani, iwe kwenye mijadala, unanielewa eh? Kitu akishakiweka pembeni, amekiweka pembeni. Yaani fanyeni ninyi mnavyotaka, lakini mnalazimika mmwache kama alivyo. Na baadaye tutaona madhara yake yanakuwaje. Tutaangalia jinsi inavyokuwa, kwa sababu mara nyingi tabia ambazo ziwe nzuri au mbaya ambazo zimetengenezwa kutokana na asili huwa zinaleta madhara. Na moja ya madhara yanayotengenezwa ni kumfanya huyu mtu asiukubali ukweli. Piga garagaza, eleza namna unavyotaka, hawezi kukubaliana na huo ukweli. Sasa ndipo unaanza kuyaona hayo madhara. Kuna matokeo ya vitu unavyo leo kwa sababu kuna ukweli umeukataa kutokana na asili yako. Hutaki kukubaliana. Na ili uvuke kwenda sehemu nyingine, ni lazima ukubaliane na ukweli huo. Huwezi, utabaki pale ulipo na hauwezi kutoka. Hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mtu kwa asili. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anajisifia vitu vyote vya asili, mtu huwa anajisifia. Kuna wale mlioolewa, si ndio? Mumeo au mkeo akiwa na tabia ya kuchepuka kwa maana ya tabia ya asili, ukishafuatilia ukauelewa ukweli wake na yeye akagundua unachokisema ni kweli, atakuambia maneno haya. Kama ni mwanaume atakuambia maneno haya: baba asingefanya hivi ungeniona. Pengine unaweza kukuta ni huyo mume wako ni wa mke mdogo kwa baba yake. Unanielewa eh? Aidha ni wa mke mdogo kwa baba yake, au kwa sentensi zote nafikiri ni wa mke mdogo tu, kwa sababu kama amezaliwa nje ya ndoa anaitwaje huyo? Si unanielewa? Amezaliwa nje ya ndoa hawezi kuwa mchepuko. Mtoto hawezi kuwa mchepuko. Mama yake ndo atakuwa mchepuko, lakini mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, si unanielewa? Atajisifia hayo maisha kwamba baba asingefanya hivi ungeniona. Si unanielewa? Yaani anajisifia mapungufu ya familia yao. Mwanamke ukigundua ukweli wake atakujibu hivi: mbona naona sio shida kwetu, mbona Wasimbe wako wengi, wala sio wa kwanza mimi. Kwetu ninaona Wasimbe wako wala sio wa kwanza Kwa nini? Ni kitu cha asili. Kitu kisicho cha asili ambacho mtu anakiadapt, unapousema ukweli ni lazima ataomba kusamehewa, kwamba sitarudia, shetani alinipitia, nilidanganywa tu na nini nini. Yaani ataeleza kila kitu. Tena atakueleza kila kitu, hata kama umeenda mara 7 atakwambia mara ya kwanza tuliendaka nendeni na amani, mara ya pili tulikuwaka Nyantorotoro, mara ya tatu. Ataeleza sehemu zote. Kwa nini? Ni vitu ambavyo amekutana navyo njiani. Lakini kama ni asili, hata kama ni kuchinja unaweza ukachinja. Unanielewa? Hata kama ni kuchinja unaweza ukachinja. Kama ni mwanaume, ukitoa jasho hiyo siku halali nyumbani. Na kama utaleta mvemvemve kubwa kabisa, kesho yake anakutambulisha. Unamjua Subeda? Ni mke mwenzio. Kuanzia leo utambue hivyo. Unanielewa eh? Ukiendelea wiki inayofuata anakutambulisha tena mtu mwingine. Kwamba unamjua Mwajuma? Ni mke mwenzio. Kuanzia leo mfahamu. Mpaka siku utakapo ukiacha kumsemesha anaishia hapo. Na kwa kukukomoa anakuwa na beti kwa Mwajuma na Zubeda. Haonekani huko. Huko akija anapita kusalimia watoto. Ingia mle ndani anabadilisha nguo. Anavaa nguo nyingine anaenda. Ukileta mkwara zile nguo anazoziacha hauzifui, anakuwa anapovaa nguo moja anaenda nayo. Siku anarudi anakuja na nguo nyingine. Anakuja tena anachukua nguo nyingine anaenda nayo. Si hauzifui zile anazozileta. Uelewe hiyo ni tabia ya asili. Ukiongea naye atakusimulia habari za baba, habari za babu, habari za bibi. Yaani ni kitu cha familia. Bwana asifiwe. Ni kitu cha nini? Cha familia. Yaani ni hayo ndio maisha yetu. Hakuna cha kwamba unajua maisha bwana yanachanganya. Sio maisha kuchanganya, ndivyo tulivyo kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo hahitaji kitu kingine. Kinachotakiwa kwamba ni wewe ndiye unayepaswa kusalenda. Huwa nawaambia na wakati mwingine watu wengine anapiga kelele, nawaambia unajua asili ya huyo mume wako? Maana wakati mwingine unaweza ukaumiza roho bila kutokumjua aliyekuoa. Sio, unanielewa eh? Kwa sababu lazima uelewe wakati anakuoa, yes, alikuwa na wewe peke yako. Na hiyo ndivyo tabia ya asili. Tabia ya asili inaeji, huwa haitokei moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwamba imetengenezwa mstari mmoja. No, inaeji. Kuna ile inayofanya kazi kwenye utoto mpaka umri fulani inafutika, na kuna ile inayoingia kwenye umri wa utu uzima inachukua muda fulani inakatika, au inaenda moja kwa moja mpaka mwisho wa maisha. Kwa ndio maana unamkuta mwanzoni mzuri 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 mzuri, akishakuwa tu na watoto wawili watatu anaanza kunywa gongo mpaka analalako bila kujali anasoma, amesoma, ana ajira, ana nini, gongo mpaka analalako, mpaka kufukuzwa kazi, mpaka kufa. Wanaojifunza, kuna watu wanakunywa pombe kwa sababu ya changamoto za maisha, si mnawajua? Maisha yakiwa magumu anaacha pombe. Sio vizuri kutaja majina ya watu, lakini ningekueleza. Tunao waliowahi kunywa pombe ya kujikojorea, ila maisha yalipogoma akanyosha maelezo na akaacha pombe, na leo anaendelea na maisha. Ni pombe za kujifunza.
Lakini yenye asili anakuambia kwamba baba alikuwa anakunywa pombe, nani alikuwa anakunywa pombe, nani nani alikuwa anakunywa pombe. Kwa hiyo sio vitu vya usiniambie habari za kwamba oh, na ndio maana hata baadhi ya dini tulizonazo, madhehebu, wamishonari walikuwa wakipeleka Injili, kuna maeneo ambayo walilazimika kuendana na namna maisha yalivyo. Sio, unaelewa? Kuna vitu ambavyo walikuwa wakivikataa hawapati watu, ila wanapovikubali watu wanaamini. Sio, unaelewa eh? Tuseme tu hata Mara kulikuwa na changamoto. Watu waliokuwa wanaamini ana wake 5, 6, 7. Na sisi tulikuwa na kanuni kama huko kwenye mhari hubatizwi hufanyi nini. Sio, unaelewa? Sasa na watu wanaamini bila kubatizwa hajaokoka. Akikosa ubatizo anahama. Anaenda kula ambako anaweza akafika akafanya nini? Akabatizwa. Matatizo ya mimi na wake zangu yanakuhusu nini wewe? Mimi ndo nimeamua kuleta maisha yangu kwa Bwana. Sisi tulikuwa na kanuni, ukiwa na wake 6 ukawafukuze wote ubakize huyu. Sio, unaelewa? Tumeondoka huko sasa hivi. Njoo kama ulivyo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tutavizuia kwako, lakini kuna baadhi ya vitu tutakupatia, ukiwemo ubatizo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ni vitu vya asili ambavyo mtu anapaswa ajifahamu kwanza, halafu ndipo aweke discipline kwenye hivyo vitu. Yeye mwenyewe, sio mtu mwingine. Kwa nini? Vinamzuia huyu mtu kupokea ukweli. Wakati wewe unasema hivi, yeye anakuambia hapana. Kwa mfano, moja ya ukweli ambao Wasukuma huwa hatukubaliane nao ni kwamba mwanamume anaruhusiwa kuwa na wake wawili au zaidi, sio mwanamke kuwa na mume mmoja au zaidi. Tunaelewa eh? Hiyo ndio slogan ya Wasukuma tulionayo, baadhi ya makabila Tanzania. Sisi tunaelewa kwa mazingira yaliyopo. Mfumo wa Biblia unatutaka, yani maana yake ukweli wa Biblia unatutaka kuwa na mume mmoja mke. Kwa Msukuma anakuambia kwamba ni sawa kwenu, lakini sio kwangu. Akikubaliana na wewe kwamba basi nimekubali niwe na mke mmoja, ila kuna tabia moja ambayo hawezi kuiacha, hata aacha kuchepuka. Haleluya. Na hata ungetengeneza takwimu, wanaoongoza kuchepuka ni wale walio na mke mmoja. Yaani amemweka kama password. Amemweka kama password. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anazungumza namna Mungu ambavyo amehusika kuwatengeneza Waisraeli mpaka wakafanyika kuwa bibi harusi anayependeza, lakini alipofika kwenye hatua ya kupendeza, walichokifanya ni kwamba akamwasi Mungu. Nadhani Biblia inaonyesha vizuri hapa. Mstari wa 15 unasema kwamba lakini uliutumia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. Ukatwaa baadhi ya mavazi yako ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali. Na hapa kinachozungumzwa, watakatifu wanazungumzia mambo mawili tu.
Inazungumzwa zinaa ya mwili na inazungumzwa zinaa ya kiroho. Maana yake miungu, si unanielewa eh? Na dhambi ya mwili. Ndicho kinachozungumzwa hapo. Ukweli wa Mungu unatutaka tukishatengenezwa na Mungu tubaki kusikiliza Mungu anasema nini. Lakini kwa sababu ya asili, Israeli anarudi kwenye tabia ya Waamori na Wahiti. Si unanielewa? Ndio maana unawaona Sulemani, watu wanamtolea mfano, alioa wanawake 1000, wanawake 700 wale wa kuoa kwa utaratibu, lakini alikuwa na wanawake 300 wanaitwa masuria, lakini hayo masuria ni watoto wa kifarume aliyopewa. Yaani anakutana na mfalme, mfalme anamfurahia, anampa mtoto, mpaka wakafika wangapi? 300. Biblia inasema wale wake wakaugeuza moyo wa nani? Wa Sulemani, hata akamwasi Mungu. Tunaelewa hiyo? Kwa sababu huo sio ukweli wa Mungu. Alipotubu, Biblia inaeleza anapata nafasi ya kuandika vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza aliandika Mithali. Mithali aliiandika kwa sababu alifaulu kuishi na jamii kubwa. Sulemani alikuwa na watoto wengi kibao. Kwa hiyo alikuwa anaishi na jamii kubwa isiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana alipoondoka walimwambia kijana wake, tupunguzie chakula kilichokuwa kinaliwa kila siku kwenye, ilikuwa ni michango inayotoka kwa raia, kwamba tupunguzie ile safari ya mira ya kumwante midororo, kwa sababu kila siku unapeleka mbuzi, unapeleka ng'ombe, unapeleka kondoo, kila siku za kwenda kulisha hiyo. Wewe fikiria wanawake 1000, weka tu maximum ya watoto watatu watatu, jumulisha kila mmoja ana mfanyakazi mmoja, kuna ndugu mmoja wa kuja kuishi kwake, bado kuna wafanyakazi. So unaiona hiyo jamii inavyozidi. Kwa hiyo yeye kwake kila siku ilikuwa sherehe, kila siku. Kwa hiyo alijifunza, na ndio maana ukiangalia Mithali amezungumza namna ya kuishi na watu. Ukiisoma Mithali ukaielewa, hakuna binadamu atakayeshindwa kuishi naye. Wimbo ulio bora, wanawake 1000. Kwa nini walimpenda Sulemani? Kwa nini kila mwanamke hakujali kwamba tuko wengi? Sulemani alijaliwa hekima, lakini Sulemani alikuwa na maneno mazuri. Kati ya watu waliokuwa wanajua kuongea na kuzungumza na watu, kwa maana ya kile Kiswahili cha wanasaikolojia, alikuwa ana uwezo wa kukea. Ukikaa naye dakika mbili, hata kabla hajakwambia anakupenda, wewe unashawishika huyu mtu anapaswa kunipenda. Kwa sababu unaposoma habari za Belsheba, Malikia, yeye ndiye aliyempenda Sulemani, akampatia na vile alivyokuwa navyo. Yaani badala ya kuhongwa yeye, yeye ndo akamhonga Sulemani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na vitu vikubwa kuzungumza na mtu. Na mwanamke anahitaji care, kujaliwa, kusikilizwa. Si unanielewa mazingira kwa? Ndio maana akaandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Si unanielewa eh? Maisha aliyoyaishi. Yaani usiku mmoja ambao mwanamke alipata kuishi na Sulemani, hakumsahau maisha yake yote. Alipofanya toba, tunakutana ameandika kitabu cha Mhubiri. Anasema Ubatili, ubatili mtupu. Kati ya wanaume 1000 alimuona mwanaume mmoja, lakini kati ya wanawake 1000 hakumuona. Maana yake anasema hakuwahi kuona mtu aliyeweza kuishi na watu 1000 isipokuwa mwanaume mmoja, Suleiman. Lakini kwa wanawake hakumuona mwanamke aliyekuwa na uwezo wa kuishi na wanaume 1000. Sio, unaelewa? Juzi tumetishwa na namba ya yule jamaa wa wapi pale aliyeonekana amefanya ngono na watu 400. Kahesabu kadogo tu, kwa sababu Sulemani wanaosemwa 1000 na 1000 ni wale waliohalalishwa kuwa wake, sio wale sio wale wa part time. Wanayasa kwa mazingira. Kwa hiyo Mungu anazungumza na hao watu kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, kwamba kulikoni kuna ukweli Mungu anaoutaka kwa mwanadamu na kuna vile ambavyo mwanadamu anavyo vinavyozuia huo ukweli. Sasa na hiki ndicho anachokizungumza hapa kwamba wewe Bwana Israeli, unajua nimekutoa. Najua kinachokufanya ukatae ukweli, kwa sababu wewe asili yako ni Mwamori, wewe asili yako ni Muhiti, na Wahiti wana tabia za 1 2 3. Kwa tunapotaka kukuangalia wewe, moja ya vitu vilivyokufanya pengine usifanye vizuri au uwe na changamoto au uwe kwenye mazingira fulani, kuna tabia za asili zisizokubaliana na ukweli. Aidha umekoseshwa. Ngoja nikupe mfano mdogo nimalize. Malayasema. Ngoja nikupe mfano mdogo nimalize. Wazazi waliokuwa wanaishi kwenye jamii yenye changamoto kubwa walitumia kanuni hizi kulea watoto wao. Waliwaambia hivi: sisi ukoo wetu ukivuta bangi unakuwa kichaa. Unaelewa eh? Ukivuta bangi unakuwa kichaa. Yale maneno kwa sababu ni ya familia nzima, ukivuta yatakufanya uwe wa tofauti na hiyo familia, na ka utofauti hako katawa improve wale watu wengine kujua obehakanje. Na kwa sentensi hiyo mzazi alifungua mlango kwingarero bebuti wa kunywa Masanyiwa nalilaga najikaga na tena mwana alitanwa John ikaiyi, na wadogo zako na kaka zako na dada zako na wajomba zako na watu wengine wakiwepo, unaagwa mchana kweupe na wengine wanalia, unaagwa kutoka kwenye hiyo jamii unaenda. Kuna mtoto atavuta bangi? Eh? Kuna mtoto atavuta bangi? Kwa hiyo kuna jamii zilitumia kufikisha ukweli wa kile wanachotaka kwa namna fulani. Sasa formula ya Mungu ya ukweli ni tofauti. Mungu angelikuwa kama alivyomuhushi hivi, akikataa na mrudisha anakuwa katoko kabisa ka hapa, ila akili zinabaki kama alivyo umri huu, ila anarudishwa kabisa anakuwa katoko ka hapa. Anamwambia Mungu, nimekubaliana na wewe ili unirudishe pale nilipo kuwa. Sasa Mungu hana hizo formula. Anatumia uhiari kupokea ukweli wake. Sasa asili ambayo ni nzuri inakusaidia kupokea huo ukweli na kukufikisha kule unakotarajia kwenda, na kama ni mbaya Inauzuia ukweli na hauwezi kufika kule unako tarajia. Ndio hao, kuna mila ambazo sina mtu anaweza. Kuna binadamu mmoja hapo wameoana na mama yake, na sasa mama ana ujauzito wa mtoto. Unaelewa? Sasa mama ana ujauzito wa nani? Wa mwana. Ni mtoto wa kuzaa kabisa, sio wa mewe wala sio wa nani, no, ni mtoto wake kabisa. Sasa hivi mama ana ujauzito na wanaposti kwenye mitandao hatua zinazoendelea. Mama hana wasiwasi, penzi la mama na nani? Na mtoto, wala si unanielewa hiyo mazingira kwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo vinawafanya watu kuishi kwenye hii asili ambayo Mungu anaizungumza kwa ajili yao. Ngoja nimalize kwa mstari huu hapa, usikilize kwamba Mungu anasema nini. Mstari wa 44 anasema hivi: tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Yaani maana yake ni kwamba kwa sehemu kubwa jamii huwa tunatafsiri tabia za watu na wazazi wake. Yaani wewe ukijichanganya changanya tunaanza hivi, wazazi wake huyu wakoje hawa? Anasema sinira sawa. Sasa hapo amefuata mama yake. Yaani ndo yani kabisa ndo mama yake. Na kama hako kamwendelezo kanaenda mpaka nyuma walioishi na babu yake kusema kwamba yani babu yake mbona alikuwa. Kwa mfano kuna mtu mmoja hapa ni Mkristo wangu. Sasa ilitokea changamoto fulani na nikahusika kwenye hiyo changamoto wakati nikiwa pale. Nilikuwa simjui, lakini tukiwa pale tumekaa kwa mazingira yaliyopo kulingana na maelezo yalivyokuwa yanaelezwa, vitu vinavyokuwa vinazungumzwa, mimi nikabidi niulize swali kwamba lakini huyu asili yake ni wapi? Kukatokea na mtu mmoja anayemfahamu akasema kwamba huyu mtu bwana wazazi wake walikuwa Kasamwa, na huyo mzazi wake ametokea sehemu fulani, yeye na babu yake alibahatika kuwafahamu watu, tabia zao zilikuwa hivi. Akanipa vituko hivi viwili vya baba yake ambavyo aliwahi kuvifanya. Na huyu ni kweli ni mwanaume, lakini ana uwezo wa kuongea mambo yake yote ya ndani kwa mtu yeyote ambaye wanaweza kutembea naye kutoka hapo kwenda barabarani pale. Atakuwa ameshamueleza mke wake anavyomnyima unyumba, anavyomtukana, anavyotaka mali zake, anavyofanya. Yaani kitendo cha kuambatana naye kutoka hapa mnazungumza naye, ulishasikia mpaka habari za mke wake. Ni mwanaume na amesoma, ana masters. Yaani unajua kuna vitu ukivisikia hautaki kuviona katika hali ya kawaida. Lazima urudi kula aliko toka, kwamba huyu ni wa kwa nani. Na ndio maana mifumo ya nyuma ya kuoa, ukitaka kuoa waliuliza unataka kuoa kwa nani? Ukishamaliza kutaja, kama baba anaifahamu hiyo familia, anakupa jibu muda ule ule kwamba endelea na process zako. Kama haijui, anakuambia subiri kwanza, nitakuambia. Anaenda kufanya tafiti kuijua hiyo familia imetokea wapi, kwa sababu kuna mwingine amehama kuja huku, kumbe asili yao, acha ule uchawi wa kununua, kuna uchawi ule wa familia, yani ni roho ambayo Inasafiri kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Ndio hiyo unayoiona kwamba katoto kako darasa la 3 kana uwezo wa kuyumbisha shule nzima. Yaani usiku ukilala kanaanza kupita, kanabadilika, kanakuwa ni kakike, kanabadilika, kanakuwa ka kiume. Kanaanza kuwafanyisha ngono mule shuleni. So unaelewa? Mwalimu ukileta mvemvemve usiku kanakuja moja kwa moja right mpaka nyumbani kwamba kwako. Kwa hiyo mwalimu, acha kunifuatilia. Nakupa onyo la kwanza na la mwisho. Kana ufunga na mdomo wako kwa kidole. Umenisikia? Unashangaa. Kesho ukija shuleni hata mwalimu mkuu humwambii. Unakaheshimu saruti. Kukutana nao kanamsalimia mwalimu. Good morning teacher. Wanakubali mapema sana. Good morning. Hi. I'm very well. Anakaheshimu. Akitaka kukachokoza atashangaa mwenyewe. Na ndio maana unaweza kukuta mwalimu amehama ghafla bila kutarajia. Kwa nini? Unajiuliza kwamba umri mbona mdogo? Tatizo sio umri mdogo. Hiki ni kitu cha asili kwenye familia yao. Kwa hiyo unapozaliwa tu tap, wanaweka alama yao. Kwa tayari inaanza kufanya kazi. Inaanza kufanya kazi. Inaanza kufanya kazi. Inaanza kufanya kazi. Ni tofauti hii ya kwamba umekuwa mtu mzima, unakuwa na rafiki. Halafu rafiki anahitaji kufanya nini? Kukufundisha. Hicho hata kukikataa ni kitu kidogo tu. Yaani hata kule kukikataa ni kitu kidogo sana. Yaani hata ukiamua tu wewe mwenyewe kukataa, ukabeba kile kitu madunguru ukaenda kuchoma, maisha wala hata hamna tatizo. Lakini hii hata ngoma ya kumuombea sio ya kujaribishia. Sio ya kujaribishia. Sio ya kujaribishia. Yaani anahitaji mwendo mrefu. Sasa hii mnaweza mkaokoka watano hapa katikati, lakini wajukuu wenu wakawemo wachawi 6. Ukimuuliza huyu mjukuu si babu yake alikuwa mchungaji. Sio unaelewa? Ndicho hiki kinachoelezwa hapa kwamba wametengenezwa na Mungu mpaka wakafikia hatua ya kabila lenye utukufu, lakini wanafika mahali wanarudi kwenye maisha ya baba yao, babu yao Waamori walivyokuwa wanaishi. Anarudi. Asili humrudisha mtu bila kujali elimu ulionayo, maisha ulionayo, hatua uliofikia. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kumiliki mali, ikifika kwenye umri fulani ile mali inafanya nini? Inaisha. Anazeeka akiwa mtu wa kawaida tu. Ukiangalia kule nyuma hautamuona mwingine aliyewahi kwenda na hizo mali mpaka akazeeka kufa. Yaani kuna umri fulani ukifika na hata zinaisha, unafikiri ni kwa kitu, yani kina kitu tu kadogo sana kanakofanyika. Kanatokea tu kitu kadogo na kila kitu kinafanya nini? Kinaondoka chote. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kitu kidogo tu, kidogo sana. Na unaweza ukakuta kwenye mazingira ya madhara ya kukataa ukweli, yani unamkuta mtu anaridhika na kwamba ana uhakika wa kupata chakula, kuvaa na kuwa na mahali pa kuishi. Amemaliza kabisa. Mambo mengine wala hana muda. Wewe tajirika tu, hana shida na wewe. Basi nini? Wala hata mna shida. Mnaweza mkachimba dhahabu kwenye shamba lake. Ukamwambia basi wewe utakuwa tunagawana share 10%, wewe utakuwa unapata 10%. Ya tukitoa mawe 100 tunakupa mifuko 10. Tukitoa nani tunakupa nani. Anakuambia hivi, mimi naomba mnipe tu hela ya jumla niondoke hapa. Na hela yenyewe akiisema hata unaweza usiamini kwamba anamaanisha, au kama nipe tu ng'ombe 6 mimi niondoke niwaachie hili shamba. Unampa ng'ombe 6 anaswaga anaondoka. Ninyi mtabeba mamilioni, anarudi anaenda Matabe wapi huko? Anaenda kwanza kufyeka mapori. Wala Wala kitu cha thamani ambacho wewe unaweza ukakiuza milioni 2, milioni 6, milioni 7, mwenzio anaweza akakiuza hata 70,000 na asione shida. Shamba ambalo wengine wanauza milioni 100, 150, yeye unaweza ukampa milioni 10, 15. Mfano, kuna mtu mmoja mahali tulienda, alikuwa na eneo moja zuri sana. Eneo moja zuri sana. Na alipohitaji kuliuza, akapatikana mtu wa kwanza alimpa milioni 30, akazikataa. Akaja mtu mwingine akampa milioni 42, akakataa. Mimi nikaenda kwenye hilo eneo nikaliona, nikalifurahia. Zuri, lina kisima kizuri sana. You know? Na mimi nikajitutumua kwamba sasa hapa mimi ngoja nijitutumue na yangu. Nikamwambia bana mzee, mimi nikupe milioni 10. Kuna wa 30, kuna wa 40 na ngapi? Wamekataliwa. Sio unaelewa eh? Akaniambia hapana, nipe, hebu niongezee zikifika milioni 13 hivi nakuachia. Zikaperea hizo milioni 3. Nikasema kwa kuwa ameanza hivi nafikiri tutaelewana elewana, ngoja nizipeleke kesho. Nilipoondoka akaja mtu ana milioni 3 laki 5 akapewa shamba. Milioni 3 na laki ngapi? 5 akapewa shamba. Watoto wakapiga kelele, oh baba umepunjwa, unafanya nini? Wakampunguza yule baba akaongeza laki hizi 5 zikawa milioni 4. Full stop. Shamba likaondoka. Sasa akawa amemaliza. Si kama unanielewa eh? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hahitaji vitu zaidi kwenye hiyo revu ambayo asili inazungumza. Kwa sababu kawaida ya asili huwa inapingana na ukweli. Yaani kuna ukweli fulani unaopaswa kukubaliana nao ili uende hatua fulani. Yenyewe inakwambia no. No. Na changamoto ya hivi vitu kwamba unaweza kumkuta mtu ana kipaji kizuri sana. Yaani kile kipaji kina uwezo wa kumtengenezea mambo makubwa, lakini mwenzio anakwambia hapana. Na hata kama utamlazimisha kumtoa kwenda kufanya kwenye hicho kitu, atakayemsimamia ndiye atanufaika. Hata kama anacheza mpira, utamkuta anacheza mpira analipwa milioni 17, halafu yeye analipwa milioni 2. Hizi zingine zote 10 na ngapi, yule anayemsimamia ndo anafanya nini? Anachukua. Na hana shida. Maarufu analipwa milioni 7, milioni 5 anazolipwa, lakini yule anayemsimamia anampa milioni 1 na laki 5. Unaona mazingira yako? Na hawezi kubishi wala hata ukipatikana mtu mwingine ukamwambia sasa bwana, mimi nataka nikuchukue, mimi nitakuwa nakulipa shilingi, wala hana waso, hana haraka kwanza na wewe. Atakwambia nenda ukaongee na wala. Yaani hatishwi na kile unachotaka kukizungumza. Mola yasema. Haleluya. Anaweza kuachana na mwanaume aliye na kila kitu akaenda kuolewa na mtu ambaye ana 0.0. Alikuwa hapigwi, akaenda kuolewa na mtu anayelala na viboko mchana na usiku. Yaani anatandikwa, jamaa anakuja amelewa, hata break haijakaa vizuri. Ha? Upo? Anadondoka mlangoni, mama wa watu anaenda kubeba levi. Anaenda anavuta na miguu imeshamshinda jamaa, anabeba mpaka anaingiza ndani. Atatengeneza, analaza kitandani, litatapika, litafanya kila kitu kinacho. Ameacha mtu ambaye ana kila kitu lakini anamwacha. Kwa nini anamwacha? Kuna ukweli aliyomwambia, na yeye hayuko tayari kukabiliana na ukweli. Ukiwa na mtu, sio tu kwamba ni mume au ni mke, mtu yeyote mko karibu na yeye, mnafanya jambo lolote, ukimwambia ukweli anakata mawasiliano yako, uelewe sio tatizo lake, kuna asili yao. Ukimwambia ukweli, yani ndo hiyo siku ndo mmeagana, hawezi tena kuendelea na nani? Na wewe. Unaona kabisa kwamba baada ya hapa tunafika hapo, mwenzio anakwambia nenda. Ndio hao unaowaona wamefanya kazi pamoja, mmoja leo anamiliki milioni, anamiliki bilioni 6, 7, 8, 9, yeye bado ana mtaji wa milioni 2,900,000. Mkiwa naye kijiweni anakuambia kwamba bainyasi abatosa kanabo suroto. Huyu muulize, ananijua. Yuko kwenye kijiwe. Unaelewa? Yaani unakuta ni rafiki wa tajiri. Yaani ni rafiki wa tajiri, hata akiwa na shida yoyote tajiri anahudumia, hata kama akifiwa huyo rafiki yake tajiri anahudumia kila kitu. Ila yeye hana hata wazo la kufikiria utajiri, hana. Akiona jambo zuri anamwambia rafiki yake, kuna issue huku bwana, nimeona watu wananania, twende bwana. Nenda tu utanikuta. Wala hata haumii. Ila mkitaka kukosana mwambie ukweli. Anakata na mawasiliano na nani? Na wewe. Na anakutafasiri kama mtu uliyemdharau. Anaachana na wewe. Kwa hiyo anaweza kuacha kitu kizuri akang'ang'ania kitu kibovu. Kwa hiyo usicheze na kitu kinachoitwa asili. Sivyo kama unavyokifikiria. Kwa maana Biblia inaonyesha hapa kwamba Mungu amegalamika kumtengeneza Israeli mpaka viwango visivyokuwa vya nini? Vya kawaida. Na nataka nikuambie unielewe kitu kinachowezekana kuwepo. Mpaka leo kati ya Waisraeli wote ni 2% tu ndio imemwamini Yesu Kristo. Hii nyingine yote inaendelea na maisha yake. Inaendelea na maisha yake. Wala haina hata muda na mazingira. 2% tu ndio ambaye imemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa Mungu. Na angalia Mungu alivyoitengeneza, amefanya nini, amefanya nini, ameipitisha wapi, amejionyesha, ana kila aina ya vitu alivyofanya kwake, lakini asili huwa inafunga vitu kadhaa ambavyo ulikuwa unavitarajia kukutana navyo na usivione. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema, jaribu kuangalia mfumo wa maisha yako, uangalie mfumo wa maisha ya familia yenu, upime mambo ambayo imagine ni ukweli ulio na matokeo, lakini familia yenu hamwezi kufanya. Umewahi kufanya biashara, kwa nini haikuendelea? Sio kwamba hauna hobi ya biashara. Ukweli wa biashara kwako haukubaliani nao. So unaelewa? Yaani ule ukweli wa biashara hakubaliani nao. Yeye anataka ukishanunua nguo leo kazileta dukani, anauza huku anakula hiyo hela matumizi. So unaelewa hiyo? Yaani huku anauza huku anakula hiyo hela. Sasa una duka. Sasa kwa nini usile? Yaani unakuta ukweli wa hicho kitu unachokiona kimeshindwa kuendelea, amepingana nao. Kwa nini amepingana nao? Asili inamzuia, kwa sababu inamweka kwenye level fulani ambayo anaona ni kama yuko top, kila kitu hana shida.
Hahitaji kwenda kulia wala kushoto, shafika mwenzio. Shafanya nini? Shafika mwenzio. Hana haraka kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kwa. Kwa zungumza vitu vingine unavyoweza kuvizungumza. Unaweza ukamleta kanisani na bado asiache uchawi. Unaweza ukamleta kanisani na asiache mambo ya zinaa. Na ndio maana wanawaambia watu hapa wakati mwingine, wala ambao mnapenda kutazamia maisha ya watu, mpime kwanza huyo mtu, umuelewe asili yake na jinsi alivyo, halafu kisha mfuate. Haijalishi hata kama ni mchungaji. Mimi nakwambia hata kama ni nani? Kwani kuna wachungaji wangapi waliokuwa wanafanya vizuri leo wameoa wake wawili, watatu, wanne? Wengine wameacha wake zao wakaenda kufanya nini? Ni wangapi? Wengine ni warevi kabisa sasa hivi, wanakunywa pombe chakari. Ukirudishiwa klipu ya kazi aliyokuwa anaifanya huwezi kuamini. Na kuna wengine akisimama kwenye madhabahu pepo wanaanza kupiga kelele wenyewe wapi? Huko. Lakini akitoka pale, eneo utakalomkuta amepumzika, hata kama ni kwenye hoteli, meza yake ya kwenye chumba anapolala kuna pombe za 180,000, 300,000 zimewekwa pale. Pombe zile kali ambayo huwezi ukainywa kama ilivyo mpaka unachanganya na kitu kingine. Si unanielewa vizuri? Yaani maana yake ni kwamba asili huzuia ukweli. Inakuzuia ukweli. Kwa nini? Maana utakapouruhusu huo ukweli, asili itakuwa umeizuia kufanya kazi zake. Na ndio maana kuna watu hapa, kila mtu ana msimamo wake na kila kitu hapa. Fanya unavyoweza kufanya hapa, hawezi toka. Mwambie unavyotaka, lakini hawezi. Yuko tayari atakuwa mwana maombi, yuko tayari atafanya chochote, atatoa sadaka, yuko kila kitu atakufanyia, lakini kuna ukweli usioweza kupata nafasi kwenye maisha yake. Sasa kwa nini huwezi kufanya maamuzi? Ndicho hiki ninachokifanya leo. Tunaishi hatutaki kufahamu tumetoka wapi. Mimi kuna mambo ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya wakati sijajua asili yangu. Nilikuwa siwezi kuyafanya. Kwa nini? Ukweli ulikuwa unagoma. Yaani piga garagaza, siwezi kukuelewa. Moja ya mambo ambayo nilikuwa siwezi kukubaliana na wewe, nilikuwa siamini kama mtu anaweza kumwamini Yesu akaacha dhambi. Wala yasema. Moja ya mambo ambayo nilikuwa siwezi ni kwamba nilikuwa siamini kama mtu akimwamini Yesu anaweza kuacha dhambi. Na hata wakati ninasoma theolojia niliamini hivyo kwamba sio rahisi mtu kuacha dhambi kwa sababu tu amemwamini nani? Yesu. Kwa hiyo kutembea kwa kutanguliza kulia kwangu ilikuwa haiwezekani. Siwezi. Kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unapomuona mtu niliamini kwamba sijui tu baadhi ya mambo yake, ndio maana ninamuona hivi anavyoonekana. Hicho ndicho ambacho nilijua kwa mazingira ambayo yanawezekana. Unajua wengine tumezaliwa kwenye familia ngumu kidogo, changamoto zake ni ngumu sana, sio za kawaida. Wengine kwenye familia, mimi familia ya baba, mimi ndo Mkristo wa kwanza kwenye familia, ukoo wa baba yangu, mimi ndo Mkristo wa kwanza, na wanaofuata wamefuata kutokana na mimi miaka yote ya huko nyuma. Babu amewasaidia wamishonari wengi tu. Alikuwa muuzaji wa tumbaku mzuri sana, alikuwa na hela babu, ng'ombe zilikuwepo. Alikuwa na uwezo wa kumpa ng'ombe padri wakaenda kura kwenye Krismasi au Pasaka. Lakini usimweleze habari ya Ukristo. Padri akianza kueleza habari ya Ukristo kwamba gerera kahenaho roro baba nangi gerera kahenaho yombagesha kwenaka. Unaona?
Yaani anakustopisha kabisa, anakuambia ishia hapo, ongea kilichokuleta. Una shida na hela, una changamoto na nini, atakupa. Anakuambia jaga, baba mturombe, jaga. Na bibi yangu kizaa mama alipigwa mshale na mpelekea babu chakula. Mshale ukapita hapa mpaka ukaenda kupiga kwenye ukuta, na ulikuwa na sumu. Kwa bibi alishuka na chakula, ni kama anapiga magoti, akafia hapo. Ili niwe hivi unavyoniona, kuna mahali nili struggle ili nifike, kwa sababu asili huzuia ukweli usimame kwa mtu. Kila ambacho kinapaswa kuwa halisia, wewe unasema hapana. Na hiyo ndio inatutengenezea utofauti. Ni mchungaji ndio, ila na hasira za kijinga. Akikasirika anaweza akakutukana mpaka na matusi ya nguoni. Ni mchungaji, yaani ni mchungaji, ila akikasirika atakutukana mpaka na matusi ya nguoni. Mchungaji. Yaani mpaka ukienda kukaa unajua kwamba hivi aliyekuwa anatoa matusi ni mchungaji au? Kwa nini? Kuna eneo la asili lililokataa ukweli. Kwa hiyo uwezo na elimu alionayo haitoshi kupafunika. Hata kama angekuwa profesa, kuna vitu ambavyo vya asili, yani huo uprofesa hauwezi kupita mpaka arudi kuukubali huo ukweli. Ndicho kile kinatokea kuwepo. Na ndio unaanza kuona mtu anaweza kumnyenyekea Kristo. Unaanza kumuona mtu ana uwezo wa kubalance maisha ya mtu mdogo na mkubwa na mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo ameruhusu, kuna ukweli aliyouruhusu ukaingia kwenye maisha yake, na sasa unaanza kuyaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haijatokea, tutaanza kuona kesho, tutakuonyesha baadhi ya madhara. Na Alhamisi kuna watu watakuwa wameshagundua vitu wanavyotakiwa kuvifanyia kazi, tutaanza kuwasaidia. Kaa tafakari, kuna mambo gani ambayo kwako hayawezi kukubali. Sasa hivi kuna vijana wana hela sasa hivi, lakini ninakuhakikishia kwamba nikikaa dakika mbili kumhoji maswali kutoka kwake, kwa baba, kwa mjomba, kwa nani, naweza nikakupa umri wa hiyo hela ataishi nazo muda gani. Zinafanya nini? Zinaisha. Aliwahi kumiliki gari, aliwahi kumiliki mashamba, aliwahi kumiliki nini. Tena anaweza kumaliza mwishoni kuishi kwenye nyumba za ndugu zake, au akaishi kwa wema aliyomaliza kuufanya kule nyuma, lakini akiwa hana chochote kwa mazingira yanayowezekana. Kwa nini unamtofautisha na watu alionao? Hao sio wenzake. Ni kweli tumezaliwa na mama mmoja, tumezaliwa na baba mmoja, ndivyo tunavyoelewa kifikira. Lakini kiuhalisia, mama, mimba ya huyo mtoto ambaye ndiye ana mafanikio makubwa kuliko watoto wote, sio wa huyo baba. Hawezi kuishi kwa asili ya baba aliyemlea, lazima aishi kwa asili ya hiyo. Ndiyo inayofanya kazi nature kwenye mazingira yake. Unajaribu kuwafananisha wengine kwamba hamumuoni mdogo wenu, hawawezi kumuona kwa sababu kuna kitu kilichozuia ukweli, kimefunga huo ukweli. Mwacha tajiri, wataenda tu kwake kumuomba wasaidie.
Lakini sio kuwasaidia shughuli wala kuwaonyesha njia za kufanya nao biashara. Ukimweka dukani anakuiba na anatoroka. Tunaelewa? Unamweka dukani anafanya kila kitu na unamlipa, unamfanyia kila kitu, lakini cha ajabu siku atakapoondoka ataiba spare ya gari halafu anatoroka. Kuna baba mmoja na watoto wanne. Mtoto mmoja tu hawezi kufanana na wale watoto wengine watatu. Amemfungulia duka Mwanza kubwa. Alichokifanya yule mtoto, aliacha duka la milioni 900 akatoka na gari yenye thamani ya milioni 30. Sio, unanielewa eh? Duka la milioni 900 akaliacha, akaondoka na gari ya milioni 30. Ndio akakimbia nayo akaenda Dar es Salaam. Na alipofika Dar es Salaam akaliuza hilo gari. Akaenda kufanya kazi za kujifunza umakenika kwenye gereji ya mtu, huku ameacha duka. Alikuwa anakaa mezani, watu wanaagiza ninaomba nini nini, mpatie. Elele, jioni anapeleka hela benki. Ndicho kitu alichokuwa anafanya. Akaondoka na gari la milioni 30, akawasha mafuta mpaka Dar es Salaam, kauza kara zote zikaisha. Si unanielewa mazingira? Alikuwa amempa nyumba, si Musoma huko, alikuwa amempa, kulikuwa na nyumba huko alikuwa amempa. Alitoka Dar es Salaam, alipoona maisha pale alipokuwa anafanyia kazi, sijui alifanya nini, akaiba pale, akapoteza si supana, sijui vitu gani, vitu vidogo sana vyenye thamani kama ya elfu sijui 30 na ngapi. Akaenda akauza nyumba yake Musoma, nyumba yenye thamani ya milioni 60 akauza kwenda kulipa deni la elfu 30 sijui na ngapi. Watoto wengine shughuli walizopewa leo ni masupply wakubwa, wanafuata vitu Dubai, wanafuata vitu wapi, wanaleta na biashara inaenda. Huyu amekimbia duka kaliacha na akaondoka. Baba ameamua kuweka mtu mwingine, ni mtoto wake. Kwenye watoto wangapi? Wanne. Sasa unajaribu kuangalia kwenye ukoo wenu, mama anajaribu kuangalia kule nyuma haoni, baba anajaribu kuangalia kule. Kwa hiyo ukweli unabaki tu pale kwamba mama alipaswa kusema kwamba ukwanga na baba katika kwake naka. Sasa naye anaogopa ndoa itafanya nini? Si ndio mnachoogopaga wa mama? Lakini mimi sina shida, mke wangu akiniambia huyu mtoto sio wa kwako, sio shida. Kwanza utakuwa umemsaidia mtoto, ataishi maisha ya kwake yanayomhusu. Na sio kwamba nitashindwa kumsomesha, nitamsomesha, nitamfanyia kila kitu kinachowezekana kufanyika kwake. Akifika umri wa kutaka kwenda kwa baba yake, it is okay, hata sio ni shida. Tena utakuwa umemsaidia kwa sababu ataishi maisha halisi kuliko kumtunzia siri kuishi mahali ambapo sipo. Kwanza ataishi maisha ya shida sana, maana kuna vitu vitamsumbua, hatakuwa na majibu navyo. Ili awe na majibu lazima aende kwa mganga wa kienyeji au aende kwa nabii. Si unaona maisha ambayo yanasikika ili atoboe. Naomba usimame.